Tunakataa mashetani ya kuharibu mali, ya kung'oa reli, ya kuharibu maduka katika jina la Yesu, na tunaharibu ngome zote shetani wa kuharibu nchi, kuharibu amani hii ya Kenya.
It started with some rather fishy prayers at Uhuru Park that got even more interesting as they carried on.
Tunajua watu wanajipanga. Baba, tunaomba umoja wa hawa wa ndugu zetu ambaye wameungana, waheshimiwa hawa, kuleta amani. Tunajua Bwana utawashindania wawe kitu kimoja. Tunakataa mapepo ya kutengana katika nchi hii yetu.
Talk about politicizing prayer and injecting testimony with some degree of the proverbial chumvi.
Tulipofika huko tukaingia kwa koti, Ocampo mwenyewe kutuona anaanza kutetemeka. Na kutoka kwa koti kwenda hoteli tulikuwa tunaenda na basi na magari. Ocampo alichukua baiskeli anaenda nayo, na hapa tunampa heshima ya nini?
These men have been behaving funny, and it is because they dislike a certain man. But then, Baba Jimmy seems to have awakened from deep slumber, and suddenly his eyes can see.
Mtu amezungumza hapa, ametukana watu wengine, akaenda huko akatukana wengine, akaenda huko akatukana wengine. Sasa mwishowe atafaidi nani? Kuna mtu atafaidi?
Now who could Baba Jimmy have been referring to? It must be these guys. They are the only ones who kept a heavy schedule and who have been engaging in some picketing.
He is a bully. He is a man who does not want anything that does not involve him. Kama yeye hayuko, sio mzuri.
Leo jamaa ameketi kiti, yeye ni prime minister, anasema Ruto aende afungwe Hague. Munataka niseme huyo mtu ni malaika ama ni shetani?
He could also have been referring to the other one known as his co-principal.
Wewe unaweza kuwa kijana kwa umri, lakini wewe ni mzee kwa akili.
Now this is tabia mbaya, according to Baba Jimmy.
Wewe kama umekasirika, wewe kwenda usungumze naye. Hakuna haja ya kutukana ndugu yako. Kwani wamuonea kitu gani?
This Baba Jimmy fellow fails to understand that these guys have what they call in slang a serious beef.
Hakuna, ni wivu tu. Ya, ni wivu. It is, there is nothing else. Ni wivu peke yake, haki ya Mungu.
When an old man like Baba Jimmy swears, it is important to listen. But people like Muigai and Samoei can be quite stubborn.
Legal officers Eleni Haitidou and Mohamed Saidi.
So a certain Mzungu has been trying her hand at controlling the two.
It came to the knowledge of the chamber by way of following some articles in the Kenyan newspapers that there are some movements towards retriggering the violence in the country by way of using some dangerous speeches. This might prompt the chamber to replace the summonses to appear with warrants of arrest.
It may be the way out because suddenly Muigai is behaving.
Mimi leo sitaki kuongea na hasira. Nataka kuongea kwa utulivu na kwa amani.
But for those who think wisdom is restricted to Baba Jimmy's old head, take heed that Musonye, yes, he of drinking beer and gossiping, is back, and he too is oozing wisdom.
The politicians can mass their groups and go to Uhuru Park and make their nonsense there, as the way this country has become a routine. And for politicians who have nothing to do, you can mobilize your people and go to Uhuru Park and waste all the time there. The way you are seeing in this country every day. Even the people who don't matter can mass people in Uhuru Park the whole day.
Even Baba Jimmy cannot argue with that.
Wacha hii kitu ya kupoteza wa muda. Tunapoteza muda sana sana, too much.
Muraya Kariuki, KTN Newshot.